But in Kenya life is hard. I'm planning to go back. So nilikuwa nimeelezewa kiasi na marafiki kuwa nisifanye kazi juu na chini, nifanye chini peke yake. When my health will be very nice. Because in Kenya for now, I don't see anything to do. No business, no job. It's only there that I can access something to help my family. Sijui kulikuwa na nini. Tulikaa airport 3 days, no food, no shower.
A, A, K now. Ghost boy. O C A. Do you understand my struggle? Yeah. Do you understand my hustle? Yeah. Do you understand my
Okay, my name is Maureen Akinyi. I'm from Kisumu. I'm ex-Gulf. Okay, I went to Saudi because of the family challenges. I'm the second born in my family. So there is these challenges, no jobs, and I'm a single mom of one. So I thought it's a good thing when I start searching for future for my kid. Yeah. So I decided, I hear my friend telling me about the Saudi. So she took me to the agent, then we connected to Saudi. Firstly, wakati nilifika Saudi Arabia, tu kukaribishwa vizuri, ile crew tulienda nao. Kwa sababu reception haikuwa mzuri vile. Because first of all, kwa airport, sijui kulikuwa na nini. Tulikaa airport 3 days, no food, no shower. So after that, ndio tukapewa ndege nyingine ya kutupeleka. Mi nilikuwa Tabuk, estate ilikuwa inaitwa Tabuk. Ndio tukapewa ndege nyingine ya kutupeleka. Kufika pale ndio tukaambiwa tungoje kila mtu akujiwe na boss wake. So in the morning at 5 my boss alikam, akaniuliza kama mimi ni Mkristo, nikamwambia yeye, akaniuliza kama nishai kuwa in Arabic country before, kama nishai join Islamic before, nikamkataza. So tukafika kwa nyumba. Kufika kwa nyumba sikupewa time ya kurelax. Nilifika hivi nikaanza kazi. Then kufika hivi kuanza kazi, food ilikuwa challenge kidogo kwa sababu mwanzo sikuwa nimezoea zile chakula. So hata hiyo siku walikuwa wamepika chakula sijaiona. So hata sikukula. Though nilikuwa na njaa. So kesho yake nikamuita huyo boss juu hakuwa anaishi hapo, huyu msichana wa nyumba hakuwa anaishi hapo. Akaniambia kwa watoto 24 kwa hiyo nyumba wa mama mmoja. Na kuna watoto 19 juu wa mama wa pili. So nilikuwa nimeelezewa kiasi na marafiki kuwa nisifanye kazi juu na chini, nifanye chini peke yake. So akanielezea, akaniambia time yangu ya kufanya kazi, but akaniambia hakuna kurelax. Ukianza asubuhi mpaka saa yako ya kulala saa 5. So nikamwambia sawa, nitajaribu kama nitawezana nayo. So that's how I start my job working there. I didn't finish my contract because I have some challenges. I was very sick, sikuwa na damu and mostly nilikuwa na faint. So wakati nilikuwa napelekwa hospitali, the employer mwenye ameniandika hakuwa na hiyo shughuli, though she was a doctor, lakini hakuwa anashughulika. So the mom ndiye alikuwa ananishughulikia, at least anaweza nipeleka hospitali, but kunipeleka hospitali inatakikana pesa. The employer alikuwa ameniambia amenikatia igama ile ya kunipeleka hospitali, but sikuwa iona hata siku moja. So wakati nilikuwa napelekwa hospitali, waliagiza kuwa niandikiwe madawa fulani na chakula pia. In that house no fruits, they hide everything. Chakula ile nilikuwa naweza kuaccess ni mchele, hiyo rice na nyama ama na kuku. So hospitali nilihimiziwa nikule fruits na nibaiwe dawa za kuniongeza damu. Na mostly nilikuwa napiga pasi, vijana walikuwa kwa ile nyumba unapiga pasi pako kinaeleweka. So ikanishinda. First time nilitumia pesa yangu kujitibu, kununua madawa. But ilizidi. Na huyu mama pia akawa tena ameongea na msichana wake sasa anipeleke hospitali. The medicine watakwambia umeze ni Panadol. If you faint, watakupeleka tu kwa room then wakupe Panadol. So nikakuja nikaona yenyewe my life is not good. Na agent, the first thing niliingia kwa ile nyumba, I was being paid 800. In that 800, boss alikuwa anataka nijinunulie mafuta.
Sabuni, maybe nikitaka hizo fruits nimpe pesa. So I called my agent, but my agent aliniongelesha vibaya na akaniblock. So I have no one to tell anything. So I talked with my family and my mama akaniambia maisha yako ni muhimu, kwanza ushughulikie maisha, pesa utatafuta baadaye. So nikaongea na boss nikamwambia kama huwezi nipeleke hospitali and yet you complain every day, nimekata igama pesa mingi, igama pesa mingi na unipeleke hospitali, wacha nitajilipia ndege nikatafute matibabu. So I decided to come home. I pay my ticket with my salary. Now it has been one week since I land. Yeah, so but in Kenya life is hard. I'm planning to go back when my health will be very nice. Because in Kenya for now, I don't see anything to do. No business, no job. It's only there that I can access something to help my family. Naendelea na matibabu, naendelea na madawa. Fruits pia nafaa kukula like greens. Huko greens hata wakinunua ni zao, fruits wakinunua ni zao. So I'm trying to gain that blood with fruits here, mboga za kienyeji and that. I would urge agents, please listen to you, to this, to us. Saa zile mnatutuma huko ama saa zile tunakuja kwa ofisi zenyu na tunatoka tukisema kuwa tumepata agent. Tukifika huko, someone can't kemboi without a reason. Lazima kuna shida amepitia, ndi huwezi fika tu pale na ukakimbia. Lazima kuna shida imekufanya ukakimbia. Agent, please, you have to listen to us. Tukikupigia simu, just listen and at least watusaidie. Other thing is salary. Salary and this now, the situation now, that salary they have to increase at least.
See, hey. Do you understand my struggle? Yeah. Do you understand my hustle? Yeah. Do you understand my struggle? Yeah. Do you understand my hustle? Yeah. Do you understand struggle? Yeah. Do you understand my hustle? Yeah. Do you understand my struggle?